Na usoma ujumbe wa msikilizaji anaitwa Samuel Elisha kutoka Manyara, anaomba kuuliza kuhusu kunena kwa lugha katika Kanisa Katoliki inakubalika na kuruhusiwa?
Kunena kwa lugha inakubalika kama unayonena yanaeleweka. Na Mtakatifu Paulo alitusisitizia hilo kwamba ukitaka kunena kwa lugha lazima pawepo na mtu wa kuweza kutueleza umenena nini. Lakini kama umenena bla bla bla, sasa bla bla, tutafanya nini sisi nayo? Tutafanya nini nayo? Tunataka tuelewe umenena nini, na kile ulichokinena tukikielewa, hapo ndio tunakwenda. Ndio sala. Mungu haelewi sala ambazo hazieleweki. Palikuwepo na story zamani tunajifunza.
Ndio.
Kuna sanduku kaka cha barabara, sanduku linafunguka. Sita tuna inazunguka. Na ukisahau ile neno unapata shida. Hii sio dini hiyo, sio dini. Sisi sio shabla chabala ili sanduku lifunguke upate dhahabu. Na akaenda ndani akaenda tafuta dhahabu. Sasa ameshachangamka kule ndani, anataka kutoka sasa. Ile chabla chabala ile kwa sababu sio neno la kitu fulani. Akalisahau. Akashindwa kutoka bwana. Kwa sababu alikuwa hajui ile neno ile nuira alikuwa amesahau.
Naam.
Hapana, dini sio nuira. Dini ni kuongoza na kusali pamoja.